Habari ya kwako ndugu yangu?
Fresh blaza.
Usalama upo?
Ya, namshukuru Mungu.
Nguvu ipo kama kawa?
Ya, tunapambana.
Yes, natamani tu tuzungumzie kidogo kuhusiana na shughuli ambayo umeiandaa tarehe 20, tarehe 31. Labda ipo vipi kwanza kimpangilio?
Mpangilio wa show umesimama tu vizuri kwa sababu naamini kila kitu kiko vizuri. Naamini wasanii ambao nimewa selection wako vizuri. Mimi naamini kwamba tarehe 31 watu wakaribie tu waje wa enjoy. Mimi naamini kwamba sitowaangusha kwa sababu wananijua. Naamini kwamba shughuli iko vizuri.
Aha.
Kikubwa tu andae 5,000 waje kulipia mlangoni pale na tiketi zinaweza kutoka wiki ijayo ili waje kujichukulia tiketi. Tuishi kwa pamoja. Naamini huu mwaka mpya tumeuandaa, huu mwaka ambao utakuwa ni historia hapa Nyarugusu. Kwa hiyo kubwa wale ambao wanaelewa, ambao ni mashabiki wa muziki mzuri, waje tu enjoy.
Aha.
Yeah.
Asilimia kubwa watu ambao kidogo wanakuwa wanatazama mziki hapa kwetu wanakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini pia wasanii, miongoni mwa wasanii ambao pengine walikuwa na neno ya kuzungumza kulingana na kitu ambacho kimeandaliwa kama show yako ni Dikirili ambaye mmepanga tarehe 1. Kwanza ni msanii ambaye umefanya naye collab, lakini pia miongoni mwa kazi ambazo mmefanya naye nafikiri kwa namna fulani hivi wewe hutoshiriki kwenye kuperform, maana siku ndo hiyo hiyo.
Yeah.
Kitu ambacho kipo hapo katikati ni kama kidogo mnakuwa kama mnavutana hivi kwa upande wa madancers. Natamani kufahamu labda kwa upande wako madancers wako ambao kabisa kikamilifu wamekamilika na watakuwepo ni akina nani ha?
Kwanza kwa madensa, mimi nafikiri madensa wote ambao ni maarufu hapa kwetu mimi nitakuwa nao. Kwa sababu naamini siku hiyo madensa watapewa hela yao. Mimi nadhani kwamba na wenyewe wataperform wao kama wao, sio kwamba watakuwa ni wanadensa kwa sababu yangu. Na maana wenyewe watakuwa kwenye show na perform pale. Na kikubwa kuzungumzia tukio la Diki na la kwangu. Unajua Diki ana mikakati ambayo kwamba elewi anafanya nini. Unajua tarehe 30 ni siku ambayo kwamba kila mtu ana mambo yake kichwani. Hawezi kuja kumwandalia mtu tarehe 31 na anamkia bwana ane uje kumwekea uzinduzi wa EP. Kwa sababu kila mtu naamini kwamba siku hiyo anakuwa ameshangaa ndo amefika tarehe 1. Kwa hiyo kikubwa niseme tu yeye ana mipangilio tofauti kwa sababu mimi niliongea naye akisema sio muelewa na ni mtu ambaye anataka kile kwamba mimi nikipanga hichi kiwe hichi hichi. Sasa muziki uko hivyo, natakiwa ufikirie, watu wakushauri, fanya hichi, fanya hichi. Mimi naamini ninakuwa na ngoma naye zingine mbili, lakini mmoja ametoa sijui kwa sababu tulikuwa na matatizo mimi na yeye, kama ni ya EP au ya tarehe. Ametoa ngoma nyingine, mimi nimekuja kuona kwenye EP yake nina ngoma moja. Wakati kipindi ananifuata alikuwa anafahamu yeye utakuwa na kazi mbili kwenye EP na nini. Kwa hiyo ana matatizo yake ambayo amejitengenezea mwenyewe, na mimi kama msanii mwenzake kwenye ugomvi wa tarehe hawezi akashindana na mimi. Kwa sababu mimi najiamini sana.
Kwa kuna ngoma mbili
Na hata comment kwamba aseme kwamba bana mimi Nyago nitamzidi watu. Kwenye watu hapo asijidanganye mzee wangu. Sababu mimi najua mimi nilivyo.
Aha.
Yeah. Kwa sababu naamini hata yeye kiburi ambayo amepata, ile kiburi ya kuandaa, mimi nataka sasa nizindue.
Kwa kuna ngoma mbili ambazo mmefanya naye.
Mimi ndio nimempa hiyo kiburi. Kwa sababu kama ni kazi, si mimi nafikiri kazi yangu mimi na yeye ndio imemfanya kumbe kazi ni kubwa. Watu wanamjua kumbe Diki kasharudi kwetu. Kwa hiyo wamemjua kupitia mimi. Kwa hiyo kama ni kiburi tena sisi ndio tumempa. Kwa hiyo mimi nashangaa mtu ambaye tumempa kiburi sisi ndio anaanza kutuvimbia. Nafikiri nimeshaona interview zake nyingi. Mara anaongea ile, mara anaongea ile. Kikubwa tu apunguze kuongea. Unajua hata kama tunataka kushindana tusishindane kwa maneno. Afanye vitendo tumuone.
Aha.
Aachane na mbembe, atoe kazi zingine tuone zitaenda wapi.
Aha.
Basi.
Kwa kuna ngoma mbili ambazo mmeingia studio kabisa mkazimba na mkakamilisha, lakini yeye ameondoa moja.
Ilikuwa ngoma mbili kabisa, ya mbele ya mbembe ameondoa moja. Kwa hiyo ni kama analazimisha vita vile, yani anataka tu ule ugomvi ambao ni wa lazima.
Oh.
Sasa mimi ukilazimisha ugomvi, mimi huo ugomvi sifagilii. Kwa hiyo tutamwangalia tutaona atakachokifanya.
Aha. Lakini pia tumejaribu kuzungumza naye akadai kwamba kuna madancers ambao ni wa kwake hawatokuwepo kwa upande huu. Sijui ni Alaska, sijui ni nani.
Mimi brother, mimi hata madensa wote tuende upande wake. Yaani hata kambi nzima iende. Yaani hata Dogozu awe upande wake. Hata Bobo awe upande wake, hata Ngirula awe upande wake. Mimi nitajaza ukumbi tu. No, sijaanza promotion brother, hivi ndo bado naanza. Kwa hiyo nikianza promotion zangu hata yeye mwenyewe ataogopa tu mzee wangu. Kwa hiyo asiwe na shida sana kuhusu mimi.
Aha.
Kwa hiyo kikubwa yeye afanye tu mipangilio yake. Mimi naamini yeye mipangilio yangu ni mikubwa sana ya kazi. Kwa hiyo yeye atashangaa tu. Yeah.
Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao kidogo tulijaribu kufikiria labda huenda wanaweza wakawa wamehusishwa kwenye kuitwa kuja kushiriki kwenye EP ni KYZZOBOY na Follow. Taarifa ambazo amezitoa kwa upande wa Follow ni kama haujamcheki, lakini pia kidogo ni kama ulikuwa na ule ugumu wa kumface yeye kama yeye, labda pengine unaweza ukawa kama ulikuwa haujiamini hivyo maneno yake. Lakini pia kwa upande wa KYZZOBOY ni kwamba ulimcheki lakini akakwambia utoe hela kidogo, ukawa kama umebana mfuko, akakwambia yeye afanyagi shughuli za watoto. Kwa watu ambao wanaweza wakatokea kwenye hii shughuli yako ni kama wauza sura, ina maana wale wa, sijui ni watu wa photoshoot ni kama wanakuja kuuza sura.
Unajua mimi nina plani nyingi sana za kazi kuliko wao.
Sijui labda unaizungumziaje?
Unajua yeye alipo mimi nimcheki alikuwa Burundi. Kizzoboy, tuongelee kwanza kwa Kizzoboy. Nikamcheki nikamwambia kwamba bana mimi nina shughuli hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwelekeza mimi blaza, mimi nisiwe kwenda kwenye shughuli ya Kizzoboy nikakosa hata soda. Yaani ile kwamba ni event kwa sababu ile kwake sio show. Ilikuwa kama event fulani mtu ana baadhi yake tuje. Mimi nililipa kadi za watu watatu zaidi ya wanne. 30,000, 20,000 mimi nilizilipa mimi. Kwa sababu nakuja kumsupport mwanangu. Tena huo siku hiyo tena nikaweka 50,000 ya kwangu mimi niliweka tu ya kumpa zawadi. Unaona? Nikamcheki mwanangu nikamwambia bana, hapa kinachotakiwa kwanza hapa kwa mipangilio yangu ya show mimi siwezi nikamlipa mtu huku wakati hujaonesha nguvu yako yoyote ile. Inatakiwa uoneshe nguvu yako kwa promotion, baadaye nakupa hela yako. Si hata people ilikuwa hivyo hivyo. Lakini wao kwa sababu hawajui utu nini na hawajui nini mimi nakifanya na hawajui kazi inaendaje. Wakaamua wao wanataka kuzingua, kaona kama mimi nataka kuwafanyisha kazi za bure. Unaona? Kwa hiyo mimi sina biashara za bure na siwezi kumfanyisha mtu kwa sababu ni kumfanyisha tu kazi ufanye kazi hamna. Mimi naheshimu sana kazi ya mtu na ndio maana niliwatafuta. Kwa sababu mimi sishindwi kwa sababu ya Kizzoboy. Mimi kitu changu chochote kina uwezo cha kwenda sehemu yoyote na ikafika sehemu yoyote bila Kizzoboy. Sasa yeye alijichukulia kwamba mimi aisha kwa star. Kizzoboy ana ustaa wote ule blaza. Yaani Kizzoboy ana ustaa wote ule. Na kama anabisha aandae na yeye sehemu, aandae tukio kama kwangu, afu aone watu ambao watakaomfuata. Kwa kikubwa mimi niseme kwa upande wa Kizzoboy, kwenye upande wa malipo hakuna pesa ambayo tulishindwa kumlipa.
Ni kama
Kwanza hajaongea hata idadi. Hajaongea hata idadi. Ina maana ni yeye alikuwa anataka tu yeye apate hizi interview. Unajua wasanii wetu wengi huwaga wanapenda sana kuzungumzia kwenye media. Wanapenda sana kuzungumzia kwenye media. Sasa mimi kuna muda nitaacha. Ndio maana nataka huo mwaka unaofuata hapo nitaacha hata kuzungumza, hata collab sitofanya na msanii yoyote hapo. Kwa sababu naona kuna ile yani mtu unamsaidia mtu anakuja kuona kama mpumbavu vile. Kwa hiyo naamini huu mwaka ulikuwa mwaka niliwapa uhuru sana, mwaka unaokuja watajua nitawabania wengi sana. Kwa hiyo kikubwa hata kuongelea watu nitaisha. Kwa hiyo kikubwa tuseme kwa Follow, na anasema tu kwamba ugumu, mimi siwezi kuwa na ugumu kwa Follow. Kwa sababu mimi mtu nikishakuwa nimemdharau hivyo. Mimi katika wasanii wetu hapa mimi sidhani kama kuna msanii ambaye mimi anaweza kuniogopesha mimi fulani akifika sehemu mimi nitakuwa naogopa. Nani aniogopesha? Nani aniogopesha mimi nyako? Kwa hiyo kikubwa tu tuache waongee. Unajua kila mtu ana uwezo wa kuongea, kila mtu amepewa mdomo aongee. Lakini kwenye usanii hawana lolote la kunitishia mimi mzee wangu.
Aha. Kidogo ni kama ulitaka kumtumia mtu ambaye ameingiza ngoma yake trending kwenye 100. Ni kama Kizzoboy anadai kwamba mtu ambaye ana ngoma ambayo anapatikana kwenye top 100 za Tanzania kidogo hawezi akaja kwenye show hivi hivi, inabidi umvishe nini?
Mimi mpaka founder bana. Si unaona founder aliwahi kufika kwenye trending namba 7, namba 5. Wamlete aweke show sehemu na mimi niweke sehemu. Ndio mtajua mimi ni nani. Mimi blaza, mimi watu wananichukuliaga. Sasa tuone hiyo trending yake na 100. Ni nani? Amekuwa Diamond. Sawa, yeye ndo Rayvanny. Yeye ndo Mavokali. Na maana yuko kwenye top 100 lakini hayuko chochote. Na ile ngoma blaza, viewers wa Tanzania blaza hamna chochote. Aweke hela, aende YouTube, ashike screenshot, mimi nishike screenshot ya hela ambayo tumeingiza. Mimi na post ya Kelembe na ya post ya Sadaka Roll. Tuone ambaye anaingiza hela nyingi kuliko mwenzake. Si ngoma dogo zuri kwa hapa mzee wangu. Watanzania wengi ndio waliangalia, hakuna hela, Watanzania wana hela. Kwa kama anafanya biashara ambayo ni ya Watanzania endelee kufanya. Atakwama. Hata fikiri media nyingi za hapa kambini zinaingiza hela kuzidi media ambazo ziko Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingine tu tunafanya lakini tu tunatumia akili. Eti nimeingia trending namba 100. Sasa umekuwa nani? Umekuwa Kayumba. Hapa kwetu ni mdogo na kule kwenyewe sasa kule kabisa ndo hajulikani kabisa. Wanaona tu ni ngoma mshamba fulani imekaa 100 basi. Kwanza hawaoni kwa sababu trending ya Watanzania waangalii trending. Wanaangalia kazi imeenda wapi. Kwa hiyo kubwa tuache kumzungumzia tusije tukampa attention bure.
Sawa, tuzungumzie show labda ratiba zipo vipi, labda mikakati yenyewe mpaka sasa, promotion kidogo imekaaje?
Kwa upande wa promotion kama nimepoa poa, unajua mimi nina mechi kubwa Dena na Bilombe. Unajua mimi fan sana wa timu ya Bilombe. Kwa hiyo kuna muda mwingi nimewekeza kwanza kwenye timu yangu. Kwa hiyo muda wa promotion bado mimi nataka timu ikishashinda ndio niingie kwenye promotion. Kwa hiyo kikubwa tu watu waikae tu hivyo, maana mimi promotion zangu wanajua. Sina muda hapa sijafanya promotion. Mimi promotion nitafanya kwa wiki moja na nitapata watu wengi kuliko wanavyofikiria. Mimi sifanye promotion ya mwezi, hiyo ni show blaza.
Aha.
Hii si event tu kwamba unatakiwa uandae watu, waoneshe watu ni show. Kwa hiyo sio mtu yeyote anaruhusiwa kuja.
Aha. Kwa watu ambao labda pengine wanaweza wakawa na chokochoko wanazungumza mtaani kwamba kidogo Nyago ameona atumie wale watu ambao kidogo ni mamodels sijui nini kwenye kutaka kunogesha shughuli yake, kwa kuwa yeye mwenyewe ni kama hawezi.
Yeah.
Kipi labda ambacho unaweza ukawa nacho kama ujumbe wa kuambia?
Sasa kama mimi nimechukua Mamodo, nimejiamulia kuchukulia Mamodo.
Na wengine wanauliza labda mamodo atakuja kufanya nini pale kwenye hiyo shughuli, wanakuja
Asante sana. Mamodo ni watu ambao watakuwa pale kama watu ambao wanakuja kuonesha vile vitu ambavyo wanaoneshaga Facebook, wanaonyesha TikTok, wanaonyesha wapi, anakuja kuvionyesha live. Ule uandaaji wao wa vile vitu vyao. Unajua ni kitu cha tofauti. Unajua watu wamestuka. Unajua watu wanachukulia wale watu ambao wanaposti picha Facebook ni watu wa kawaida sana. Wale watu wana vitu vikubwa kuliko hata wakina Kizzoboy. Mimi nakwambia wale watu watajaza ule ukumbi kuliko hata Kizzoboy. Kuliko hata wakina Follow. Na wale watu wana watu kuliko hata wao. Na wale watu ni mastaa kuliko hata wao. Kwa sababu ukiwakuta wale madogo wanavovaa na anavovaa huyo Kizo wenu, anavaa Follow kuna dei. Kwanza kuna wasanii wasikiliaga huruma sana. Lakini mimi sitaki wachamba sana. Kikubwa tu watu wajiandae tarehe 31 kuja kuangalia hao mamodo. Ndio watajua mamodo wanafanya. Na ukisema tu kama modo, mimi namtegemea sana modo. Mamodo wenyewe sasa wananijua. Mamodo wenyewe ni watu ambao wanakuwa wanashiriki kwenye matukio yangu sana. Kwa hiyo ukija kuambia tu kwamba wanakuja mimi nataka nguvu yao. Da. Watu wananikosea, lakini kikubwa tu acha waongee. Ila kikubwa tu watu waje waone tu show itakavyokuwa. Tarehe 31 ni show kubwa sana. Na wakisema tu kwamba mimi Kizzoboy amechukua watu wakuja kuuza sura. Kwani Kizzoboy ana jina kuliko Roc Nation?
Eti Roc Nation anakuja kuuza sura.
Nauliza yeye ana jina kuliko Roc Nation? Ana ngoma ipi ambayo iliiti kuliko Roc Nation tofauti na collab zake? Yeye ana ngoma yake ambayo ashakaa chini akaimba. Kwanza amshukuru sana Spade. Ushamuona kana rekodi kwa producer mwingine tofauti na Spade. Anajua Spade anamuimbiaga. Spade ndo anamuimbia. Alafu anakuja kutuvimbia.
Anampaka mashairi.
Asio kumbe mashairi, yani anampa mashairi na anampa wewe imba hivi. Na kuna muda mwingine sauti za Spade tunaisikia kwenye ngoma yake. Anakuja kubishana na mimi. Mtu ambaye kwa hiyo ukija kwenye upande wa Roc Nation na yeye Roc Nation ana jina kubwa kuliko yeye. Ukija kwa Dogo Zuu, Dogo Zuu ana jina kubwa kuliko yeye. Kwa sababu Dogo Zuu anaweza kaongea bana nitakuwa sehemu fulani, Dogo Zuu akawa na watu kuliko hata Kizzoboy. Kwa kuna mtu tu anajivika tu kwa sababu nyie media mnakuwa mnawatafuta maskini ya Mungu, mnafanya nao interview, basi anatuvimbia. Hivi niambie interview ya Kizzoboy ambayo isha kutizamwa na watu tofauti kama hajazungumzia watu kama kituko, acha kutizamwa na nani? Kwa hiyo kikubwa tu tunawapa watu wamoja ambao hawaeleweki kupewa cheo, wanapewa cheo. Lakini kwa sababu nyie ndio mnawapandisha, hata tuwape huo muda. Lakini Kizzoboy sio wa kuzungumzia Roc Nation, sio wa kumzungumzia eti Dogo Zuu amekuja kuuza sura. Wakati wasanii wote wana majina kuliko yeye. Kwa hiyo kubwa tumwache anaongea. Mimi namuonaga kama ni mtu ambaye akili zimeruka. Na kikubwa mimi ule ushikaji na yeye utaisha. Kwanza ushaisha kwa sababu sitaki hata mazoea na yeye.
Sawa, kitu chengine ambacho ningetamani kufahamu kwa hapo ni kwamba umetokea kwenye EP ya Bin Justin. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao kidogo wanaweza wakawa wamefanikiwa kuingia mle kwenye kufanya naye collab.
Yeah.
Ngoma yenu labda imefanyika kivipi kwa kuielezea kwa machache, labda connection, labda tukisema mpaka sasa labda mnaweza mkawa mnafikia wapi mawasiliano nini?
Bin Just kwanza watu wasichokijua, Bin Just ni ndugu yangu. Na tofauti na undugu tunafanya wote kazi moja. Yeye ni msanii na mimi ni msanii. Alinipigiaga simu akaniambia kwa sababu mimi nina namba kila wasanii wengi mimi nauaga na namba zao. Oh, mimi nataka wewe kwenye EP yangu. Nikamwambia nataka kama nataka tu kwenye EP basi hamna shida. Niambie mikakati yako ikoje na nini tufanyeje. Mimi naamini kwamba ngoma yangu na mimi na Bin Just ni kubwa. Na mimi nadhani kwenye EP hakuna ngoma kubwa kama kwangu mimi na yeye. Mimi ninavyojua, ninavyoamini ile kazi nilichokifanya. Kwa hiyo kubwa watu tu kikubwa wakaribie tarehe 31 kwenye uzinduzi wake wa EP, wa enjoy naye kwa pamoja, kwa sababu naamini mwezi huu tarehe 31 ndo atazindua EP yake Atlanta Georgia. Kwa hiyo kikubwa wale watu ambao wanajua muziki mzuri, naamini Bin Just mzee wangu ni mtu ambaye kwa nafasi ya wasanii kule kwa Marekani ana nafasi kubwa sana kuliko wasanii wengi. Unajua ukiwa msanii kuachana na hit song, jitahidi vichwani mwa watu uwe na watu wawe na kuzungumzia, wanakujua ni fulani. Kwa wasanii wetu wengi waga wanategemea sana hit, tena hit yenyewe. Unajua kuna mtu unaweza kutoa ngoma ikahit, lakini watu hawakujua kama ndio mwenye ile ngoma. Tutatoa mfano kama Auto Music. Auto alitoaga kazi Bongo hivyo Tongo, watu wanasikia kazi sana kuliko msanii, hawamjui. Unaona sasa sio akina Nyago utapata K5 lakini watu wanatujua sana, ndio kama Bin Just. Bin Just anaweza kukaa miezi mitatu hana kazi, lakini watu watakaa wanajua kama Bin Just ni msanii wa Marekani. Kwa hiyo kubwa mimi nataka tu niwaambie watu kwamba wajiandae. Mimi naamini kwamba kazi na Bin Just, kazi yangu mimi na Bin Just ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa sana.
Na labda mmeseti vipi mipango kwenye kufanya shughuli yenyewe labda, maana kwa upande wako kidogo ni kama hakuna ile promotion.
Promotion yake ya
Ni kwamba kwa upande wako sasa hivi umeweka utaratibu kwamba ukitaka kumfanyia mtu promotion kidogo inabidi akulipe au ipo vipi labda?
Hamna, Bin Just mimi kila kitu nishamaliza naye. Ina maana ambaye anatakiwa kufanya promotion sasa hivi ni mimi. Mimi kwenye promotion nimesimama kidogo kwa sababu ya timu yangu ya Bilombe. Kwa hiyo timu ya Bilombe tu mechi ikipita yeye na Diwani, mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Unajua mimi na mapenzi sana. Unajua kila mtu na kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Bilombe ni ina sehemu kwenye maisha yangu, ina furaha yangu. Kwa hiyo natamanigi kila muda nisikie ushindi wa Bilombe, fanya hivi kwa. Na unajua hivi vitu vya vijijini kwetu lazima tushirikiane tufanye kitu kikubwa. Kwa hiyo na mimi naona nishirikiane na vijana wenzangu ili tulete ushindi. Unaona? Kwa sababu
Lakini hapo hapo sasa kwenye kutokukukatiza kauli labda kwa upande ule labda kipindi kile muda wa mechi sasa. Labda ilikuwaje kwa upande wako mara baada ya kuona kwamba Mechi kidogo imesitishwa.
Mechi kwetu ni ngumu kwa sababu mimi sikuwa mpirani. Mimi nilikuwa kwenye vitu vya siri siri huko. Kwa hiyo kubwa mimi niseme kwamba kwenye upande wa mechi Diwani watalala tu. Yaani wao waende wapi wafanye nini watalala. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwamba Bilombe msimu huu tumejipanga sana. Sana. Sana tu. Unajua mimi sitakagi kuvizungumzia sana kwenye media, sitakagi nionyeshe tu kwamba mimi fulani mimi napenda sana Bilombe. Natakaga tu niishi na watu wajue kwamba mimi ni mshabiki wa Bilombe, lakini kwenye mambo yangu ya mtandaoni waniache. Kwa sababu gani? Lakini kama nimekuja kuizungumzia kwa sababu watu wangu wengi ambao nimefanya nao vitu. Sasa hivi wananilaumu mbona uko kimya? Nawaambia kwa sababu gani? Nipo kimya kwa sababu ya timu yangu. Mimi na mapenzi na kitu. Ni sasa na mke wangu aumu alafu mimi niendelee kufanya kazi zingine. Kwa hiyo kubwa mimi niwaambie tu Bilombe ushindi tutaibuka nao, naamini kesho tutacheza. Kwa hiyo kubwa watu wa Diwani, mashabiki wa Diwani na ambao wananikubali mimi na wao ni watu wa Diwani. Wajiandae kuumia, wataumia kwa muda alafu baadaye watapata collab ya mimi na Bin Just, wataenjoy. Mangoma anakuja, show iko hapo, wataenjoy na show, lakini mwaka mpya utakuwa mbaya sana kwa wao mashabiki wa Diwani.
Sawa sawa, lakini pia kwa hapo hapo kwa kumalizia sasa, swali la mwisho ni kwamba show inakwenda kufanyika ambayo ni ya kwako jumla jumla, lakini pia kuna vitu ambavyo kidogo watu wanaviona kama ni vya kitofauti sana. Nasimama Dogo Zuu kama mwanamke pekee, wakati pia yupo Shani ambaye anatokea kwenye kundi hii, labda unaizungumziaje kwa machache, labda kwa kuwaweka wazi watu ambao pengine wanaweza wakawa na dugudugu?
Unajua Shani na Dogo Zuu ni watu wawili tofauti. Shani ni mtu ambaye anasimama sana kama mke wa Nyago, yani amevaa ule mke wa Nyago sana. Kwa hiyo ni vigumu sana kumweka kwenye kazi sana. Kwa hiyo anakuja kujikuta Dogo Zuu yuko huru sana kuliko Shani. Kwa hiyo kikubwa Zuu anatakiwa kila sehemu. Kwa sababu gani? Yeye anajiweka, yeye ni msanii, ni mke na ni msanii. Kwa hiyo amekaa kila sehemu, yani mimi nitakaa sehemu zote. Sasa Shani na muda anajiweka tu mimi ni mke. Kuna muda hata ukimwambia vitu vya kazi mtu anatoka kwenye kazi. Kwa hiyo kikubwa tu naamini kwamba Shani kukosa kwake ni yeye mwenyewe anavyotaka, kwa sababu yeye mwenyewe ajiweki sana kwenye muziki. Sasa mimi sitomlazimisha. Kila mtu amewekeza sana nguo zake nyingi huko na ana mtoto na mtoto wake muda mwingi yani kubwa tu anapenda kuishi kama mke. Basi. Kwa hiyo kubwa kwa wanawake wengine tofauti, wengine ametuvimbia, lakini naamini Zuu atafanya vizuri. Mimi naamini kwamba mashabiki zake wakaribie, Zuu atafanya vizuri sana.
Sawa, neno lolote labda la kushare na watu ambao pengine wanaweza wakawa wanatutazama kama mashabiki zako.
Mimi kikubwa nitakachowaambia mashabiki zangu wajiandae tarehe 31, show ni kubwa kubwa sana, kumbe tushaandaa. Sasa tunataka tutengeneze stage nzuri, mazingira ya kitofauti. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaambie tu, mimi nawapenda sana na niko kwenye Ga Power TV, najua Ga Power ni ya kwetu. Kikubwa tu wa support, sababu wakisupport Ga Power kama mmemsupport mimi. Na kikubwa wajiandae tarehe 21 kuna uzinduzi wa EP ya Bin Justin na tarehe 31 ndio show. Kwa hiyo kikubwa wajiandae, maana wataenjoy, kwa sababu mimi naamini EP ya Bin Justin imesimama kwa ukubwa na kuna ngoma na mimi. Kwa hiyo kikubwa wajiandae, wataanza kuburudika tarehe 21 mpaka tarehe 31. Kwa hiyo kikubwa sisi tunapenda sana na naamini tena mwaka ukianza kuna mangoma mengine tutaachia, na kingine kikubwa kabisa cha kukazia, wajiandae tarehe 28 tunaibuka washindi wa tunzo. Kwa hiyo tunzo ni za kwetu. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa Nyago mjiandae kuenjoy sana mwezi huu. Vitu ni vingi. Tunzo ni ya kwetu, hatuna mpinzani. Tarehe 21 tunaenda kuchukua. Nasikia kuna kasako na yenyewe hiyo. Yaani naamini kwamba tutachukua tuzo zote mzee wangu. Mimi nafurahi sana mwezi huu.
Sasa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.